Yesu, Yesu, leo unanitoa njiani,
Say, Jesus, Jesus, today you are taking me out of the way.
Unanitoa njiani.
unanitoa pembeni ya njia, unaniingiza njiani kutembea.
You are taking me beside the road. You are entering into the way for me to walk.
Wengi uko pembeni mwa njia,
Most, you are beside the road.
hauko njiani unatembea.
You are not on the way walking.
Yes.
Wakati wenzako wako njiani kwenye biashara zao, wako njiani kwenye ndoa zao, wako njiani kwenye vyeo vyao, wewe uko pembeni mwa njia.
While others are on their way to their businesses. They are on their way on marriages. They are on their way on their titles. But you are beside the road.
Unatoka chini ya meza, unatoka chini ya meza, unatoka chini ya meza.
You're coming out under the table. You're coming under the table. You're coming out from under the table.
Kwenye mambo ya Mungu haya
In the things of God,
utakutana na mambo mengi usipofundishwa misingi sahihi,
you meet many things if you're not taught right teachings.
na hautajua bila kufundishwa.
And you won't know without being taught.
Mungu akusaidie, nami nitakufundisha kwa jina la Yesu.
May God help you. And I will teach you in the name of Jesus.
Hautapotea.
You won't be lost.
Nimesema mafunuo ya Mungu
I say the revelations of God,
akiyaleta, hata ukienda mahali ukakuta mafunuo, huwa mafunuo ya Mungu hayachanganyi kichwa.
if you bring them, even when you go somewhere and you find revelation, the revelations of God, they don't confuse your mind.
Sema amen.
Say amen.
Hayachanganyi nini?
They don't confuse your mind.
Kuna mafunuo ambayo hata ukiambiwa yanakupa shaka kwamba hiki kama sio Mungu
There are revelations that even when you are told, they give you doubt that this, if it is not God, it will harm me.
kinadhuru hiki. Na Mungu hafanyi vitu hivyo.
And God does not do those such things.
Ndio maana shetani alimwambia Yesu, wewe kama ni mwana wa Mungu jirushe, kwa maana sikuna maandiko atakurogezea malaika wakudake.
That's why Satan told Jesus, if you're the Son of God, throw yourself. There is a scripture, he will order angels to your account.
Yesu akamwambia hilo andiko halitumiki hapo.
And Jesus told him that scripture is not used there.
Hakuna ufunuo wa namna hiyo wa kujihatarisha.
There is no such revelation of endangering yourself.
Ila Mungu anasema usimjaribu Bwana Mungu wako.
But God is saying, test not your God, your God.
Na hilo neno linatumika kama umeanguka kwa bahati mbaya, malaika watakudaka.
And that word is used. If you are fallen by bad luck, the angels will take you.